Bwana akasema, tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, hayo mengine mtazidishiwa. Tafuta kwanza kuyajua makusudi ya Mungu kwa maisha yako ni nini, hayo mengine utapewa. Mema Bwana ameahidi akasema yatakujilia. Bwana ameahidi mema yatakujilia. Tafuta kumwelewa Mungu. Tafuta kumwelewa Mungu anataka nini na maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mema itakuja. Ayubu 22:21. Yesu kanisomea. Mungu anasema kwa neno lake mjue sana, mjue sana, mjue sana. Soma.
Ayubu 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Amen. Ndivyo mema yatakavyo kukujilia. Chanzo cha amani ni kumjua Mungu. Alafu ukiendelea inasema nini?
Mstari wa 22.
Ukiendelea
Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Bwana asifiwe sana. Anasema maneno uweke wapi? Anasema maneno uweke wapi?
Moyoni.
Moyoni mwako. Anasema neno lake uliweke moyoni mwako. Moyoni mwako. Haleluya. Maana neno la Mungu likiwa ndani ya moyo wako linasababisha matokeo makubwa ambayo Mungu anayafurahia. Sema weka moyoni mwako. Ukisoma kitabu cha Wakolosai. Wakolosai nasema hivi. Kolosai 3